Pinty Melody.
Wewe usimkatae mtu wa nje, hujui wa ndani. Pindi Mungu atapokuonyesha yule wa ndani, taheshimu wa nje. Wewe usimdharau mtu wa nje, hujui wa ndani. Pindi Mungu atapokuonyesha, utaheshimu yule wa nje. Au tena Bwana, wajulishe, umemfanya mkuu wa ndani kuliko wa nje. Tena Bwana, waambie ndani ana nguvu, mtu wa ndani ana nguvu na mamlaka kuliko wa nje. Tena Bwana, wajulishe, umemfanya mkuu wa ndani kuliko wa nje. Tena Bwana, waambie ndani ana nguvu, mtu wa ndani ana nguvu na mamlaka kuliko wa nje. Bwana, wajulishe, wajulishe, ya kuwa cha ndani kina gharama kuliko hiki cha nje. Cha nje chaweza dharauliwa, cha ndani kitabaki na heshima. Watu wanaotafuta utu, utu wa ndani. Utu ni kitu kilicho ndani ya mtu, chenye thamani na gharama kubwa, kimebeba uwezo na mamlaka wa kubadilika, kufanikiwa, kuheshimiwa, kuinuliwa. Yule unayemwona kama hawezi, ndiye atakayekushika mkono kesho, mkono kesho. Tena yule unayehisi amekataliwa, ana neema kubwa kuliko ya kwanza. Mionekano yetu na mienendo yetu hudharauliwa machoni pa watu, lakini Mungu anatuthamini. Wakijaribu kutusaidia hata kwa kidogo, hutupa kasoro kwamba hatutosheki. Muonekano na hukumu wa maisha ya nje unatufanya tuonekane tumekataliwa. Ndipo Mungu huongea na mtu wa ndani aliyemfanya kwa thamani kubwa. Tena Bwana, wajulishe, umemfanya mkuu wa ndani kuliko wa nje. Tena Bwana, waambie ndani ana nguvu, mtu wa ndani ana nguvu na mamlaka kuliko wa nje. Tena Bwana, wajulishe, umemfanya mkuu wa ndani kuliko wa nje. Tena Bwana, waambie ndani ana nguvu, mtu wa ndani ana nguvu na mamlaka kuliko wa nje. Bwana, wajulishe, wajulishe, ya kuwa cha ndani kina gharama kuliko hiki cha nje. Cha nje chaweza dharauliwa, cha ndani kitabaki na heshima. Watu wanaotafuta utu, utu wa ndani. Utu ni kitu kilicho ndani ya mtu, chenye thamani na gharama kubwa, kimebeba uwezo na mamlaka wa kubadilika, kufanikiwa, kuheshimiwa, kuinuliwa.